Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli katika masuala mbalimbali na maagizo aliyotoa kuhusiana na watumishi, ikiwemo masuala ya kuondoa watumishi wenye vyeti vya kugushi. Katika kutekeleza maagizo mbalimbali ya viongozi wa serikali na ilani ya chama tawala, halmashauri imeweza kufanya mambo yafuatayo kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Moja, upandishaji vyeo watumishi. Hadi kufikia Februari 2019 watumishi 142 kati ya watumishi 122 wamepandishwa vyeo na kurekebishiwa mishahara yao kwa kurejea maelekezo ya serikali kupitia vikao kazi na miongozo mbalimbali katika utumishi wa umma kwa kupitia mwaka wa fedha 15/16. Hata hivyo, watumishi 20 hadi sasa taratibu za kurekebisha mishahara yao zinaendelea. Upande wa madeni na malimbikizo, hadi kufikia Februari 2019 serikali kuu imelipa madeni yatokanayo na mishahara kwa watumishi 47, jumla ya shilingi milioni 100 na milioni 900 na laki 991. Ajira mpya, serikali imefanya jitihada mbalimbali ili kujaza nafasi wazi zilizopo kwa kupanga na kuajiri watumishi wa kada mbalimbali katika maeneo tofauti ikiwemo halmashauri ya Chalinze. Jitihada hizo zimewezesha halmashauri kuweza kuajiri watumishi 159 ikiwa ni 35 idara ya elimu msingi, 20 idara ya elimu sekondari, 58 idara ya afya, 46 idara ya utawala na kipindi cha kuanzia Julai 2017 hadi 2018. Uhakiki wa vyeti kwa watumishi, halmashauri ya wilaya imeweza kuhakiki vyeti vya kidato cha 4, 6 na walimu kwa watumishi waliopo katika hati ya malipo. Hata hivyo, uhakiki huo unaendelea kwa watumishi ikiwa ni pamoja na kwa wale wanaoajiriwa kwa mara ya kwanza na wale wanaohamia, kwa kuwa zoezi hili ni endelevu katika utumishi wa umma kulingana na maelekezo ya serikali. Aidha, taarifa nzima ya uhakiki imebainishwa kupitia jedwali ifuatayo. Watumishi walioondolewa kwa vyeti ni 60, watumishi waliorejeshwa baada ya kushinda rufaa ni 1, watumishi walioondolewa kwa kukosa sifa za kidato cha 4 ni 53, watumishi wasio na elimu ya kidato cha 4 waliorudishwa kazini baada ya maagizo ya serikali ni 27, watumishi waliorejeshwa baada ya kuwa na taarifa za kuwa na elimu ya kidato cha 4 katika kumbukumbu zao na kushindwa kuwasilisha cheti husika kwa ajili ya uhakiki ni 8. Katika swala la ulipaji wa mishahara, serikali imeweza kutambulisha mfumo mpya wa ulipaji wa mishahara kwa watumishi uitwao Government Salary Payment Platform, yani SPP, na hivyo kuiwezesha halmashauri kukamilisha ulipaji wa mishahara ya watumishi kwa ufanisi na kwa wakati na kuepuka kulipa mishahara kwa watumishi wasiostahili kutokana na sababu mbalimbali. Katika masuala ya utawala, Mheshimiwa Naibu Waziri, halmashauri ya Chalinze imezingatia masuala mbalimbali ya utawala bora kama ifuatavyo: ufanyikaji wa vikao vya kisheria, jedwali chini linaonyesha. Iwapo uwepo wa mikataba wa huduma kwa mteja pia unafanya kazi upo katika halmashauri. Uwepo wa mkakati wa kupambana na rushwa. Hadi kufikia mwezi wa pili 2019, halmashauri ya Chalinze imefanya vikao vya kisheria kama inavyoonekana. Kamati ya elimu
Mkakati wa kupambana na rushwa mmefanya fanya
katika mkakati wa kupambana na rushwa ni kwamba elimu inaendelea kutolewa. Tunatumia kwa kutumia TAKUKURU katika kutoa elimu katika idara mbalimbali, lakini pia katika bajeti zetu tunatenga fedha za kutoa elimu hasa kuanzisha haya madarasa au tunaita vilabu vya rushwa ya mashuleni.
kwenye mashule? Kwa hiyo huwa mnatoa fungu la kuendeshea zile klabu kwenye mashule au mnafanya?
Ya kila idara inapanga bajeti kulingana na mkakati, kwa sababu katika ule mfumo wa bajeti ulivyo kuna objective moja ya lazima uwekee bajeti hiyo ya rushwa.
Unajua mkurugenzi, kuna kupanga fungu tofauti, kutekeleza ni jambo lingine, na sisi tumedhamiria kweli kweli kupambana, sio kupambana, kuzuia na kupambana na rushwa. Tumedhamiria.
Ndio.
Sasa nilipenda Bagamoyo, wao walisema tu waziwazi. Ilikuwa ni Bagamoyo, Kibaha. Kibaha, wao walisema waziwazi kwamba kila mabaraza ya madiwani mnaita TAKUKURU, mnaita Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma. TAKUKURU inapewa mada ya kutoa pale madhara ya rushwa, athari za rushwa, wanayepokea na kwa anayetoa. Maanake lazima pia ianzie huku chini kwa wawakilishi wa wananchi, maana na wao ndio wanaoishi na wananchi. Nyinyi watumishi wa umma mnakuwemo mle, wakuu wa idara, waheshimiwa madiwani wanakuwemo mle.
Yaani hizo platform sio tu klabu za rushwa mashuleni, lakini hata kwenye mabaraza ya madiwani. Sasa pale Kibaha wenyewe wamesema wao huwa wanafanya hivyo kwa ajili ya kuwaalika TAKUKURU kuja kutoa mada mbalimbali kwenye mabaraza ya madiwani, na sio TAKUKURU tu, hata Secretariat ya maadili ya viongozi. Sasa nyinyi halmashauri ya Chalinze mkakati wenu ni upi? Maanake hapa mmesema tu uwepo wa mkakati wa kupambana na rushwa, upi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, niseme tu kwamba sisi mkakati wetu ulikuwa katika hiyo klabu tu za na kutenga bajeti kwa ajili ya mafunzo madogo madogo, lakini hilo swala la kualika tulikuwa tunalitumia, nadhani ni wazo zuri, tunalichukua ndio
Kuanzia sasa, kwa sababu inaelekea kwamba halmashauri ya Chalinze, na mmejisemelea wenyewe hapa, mmeandika kwamba uwepo wa mkakati wa kupambana na rushwa. Sasa hapo nimekubana, nashukuru Mungu umesema ukweli, na mimi napendaga mtu anayesema ukweli. Ukishasema ukweli kesi imeisha. Isipokuwa tu kubwa ni kuchukua maelekezo kwamba kuanzia sasa hivi kwenye halmashauri zenu zote za madiwani mnapokaa, hakikisheni mnawaita taasisi yetu ile PCCB, TAKUKURU na Secretariat ya maadili ya viongozi. Hizi taasisi zetu ziko tayari kutoa huduma, kutoa elimu kwa umma. Sasa haziwezi kujileta kama na nyinyi wenyewe hamjawashirikisha, kwa sababu kwanza hawawezi kujua lini mnafanya vikao vyenu vya madiwani. Kwa hiyo nyinyi ambao ndio wewe ni mkurugenzi na nimefurahi mwenyekiti wa halmashauri huko hapa, hakikisheni hilo mnalizingatia kila mnapofanya vikao vyenu vya mabaraza ya madiwani, washirikisheni, waiteni ndugu zetu wa TAKUKURU kuja kutoa mada juu ya athari za rushwa. Kama mtu alikuwa amesahau, ni sehemu yake ya kukumbuka. Kama mtu alikuwa hajui, ni sehemu yake ya kujua. Kwa hiyo zile semina zinakuwa zinamjengea mtu uwezo, zinakuwa zinamfanya mtu anakumbuka. Hata kama alikuwa anapuuzia, anajua pale nilisahau, kumbe rushwa sio nzuri, kumbe rushwa ni hata yule anayepokea, hata yule anayetoa. Ni yani ile elimu, mtu kama alikuja na uelewa fulani atarudi na uelewa mwingine. Lakini elimu kwa rushwa ni kitu muhimu sana. Elimu kwa umma kuhusu rushwa ni jambo la msingi, na hiyo ni kwenye mabaraza ya madiwani, kwa sababu nyinyi ni wakurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri. Lakini hizo klabu za rushwa mashuleni, na sisi kama serikali kuhakikisha kwamba zile topics inaitwa nini inaitwa
Mada na syllabus kwenye shule.
syllabus kwamba zinafundishwa mashuleni ili mtu awe anakuwa akiwa anajua anaichukia rushwa, akiwa anajua kabisa rushwa ni kitu kibaya na athari zake ni hizi. Na Secretariat ya maadili ya viongozi kwa madiwani, kwa sababu wale pia ni viongozi, wanapaswa kujua jinsi gani ya kuenenda katika misingi ya maadili ya uongozi. Manake wale sio tu watazungumzia mambo ya kujaza fomu, watazungumza na mambo ya maadili kwa ujumla kwa viongozi waweje. Na nyinyi wanapokuja kuwasaidia vile, manake tutakuwa na madiwani wengine ambao wanaweza wakabadilika kupitia hizi mada zetu, na mnawaambia kabisa na wao wakawe chachu kwa wengine. Mkurugenzi, naomba uendelee, hilo lichukueni.
kwamba tunalichukua na tulifanyia kazi kwa asilimia 100. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Waziri, katika upande wa changamoto, Halmashauri ya Chalinze inakabiliwa na changamoto mbalimbali kwa watumishi, zikiwemo baadhi ya watumishi kutopandishwa vyeo vya kimuundo; mbili, ukosefu wa nyumba za kuishi kwa watumishi; tatu, upungufu wa watumishi katika baadhi ya kada hususan afya, kilimo, mifugo, ujenzi na walimu wa sayansi; nne, madai mbalimbali yanayohusu stahili za watumishi kama vile matibabu, likizo na uhamisho. Katika utatuzi wa changamoto, Mheshimiwa Naibu Waziri, halmashauri katika kupunguza na kutatua kero za watumishi kutokana na changamoto hizo, Halmashauri ya Wilaya ya Chalinze kwa kushirikiana na serikali kuu imefanya jitihada mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, katika bajeti yake ya mwaka 18/19 halmashauri imependekeza kupandishwa vyeo jumla ya watumishi 1383 kwa mujibu wa sera ya management ya utumishi wa umma. Aidha, kwa mwaka wa fedha 19/20 imependekeza kuwapandisha vyeo watumishi 1483. Hata hivyo, utekelezaji wake utafanyika baada ya serikali kuidhinisha bajeti husika kwa mujibu wa sheria. Mbili, katika kupunguza madeni na uhakiki, Na kuhakikisha watumishi wanalipwa stahiki zao, Halmashauri ya Wilaya ya Chalinze kwa mwaka wa fedha 19 imehakikisha kila idara na vitengo zinatengewa fedha kwa ajili ya ulipaji wa stahiki za watumishi kama likizo, uhamisho na matibabu. La tatu, katika kutatua changamoto ya upungufu watumishi, halmashauri ya Chalinze imetenga idadi ya watumishi ajira mpya zipatazo 250 kwa mwaka wa fedha 18/19. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuwasilisha.
Niwaombe radhi katika hilo ambayo iko chini ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, lakini pia ninayo ya utawala bora ambayo iko chini ya Mheshimiwa Rais mwenyewe pia, na hizi zimeungana. Kwa hiyo kwa sababu zote ziko kwenye ofisi yetu, kwa hiyo nikaona ni vema nikutane na watumishi asubuhi, alafu mchana pia nifanye shughuli yetu ya kutembelea walengwa wa TASAF ambayo zaidi zaidi ndio iliyonileta. Ziara yangu ya kukutana na walengwa wa TASAF, wanufaika wa TASAF, lakini bado nikaona ni vema zaidi niwe nakutana na watumishi. Kwa hiyo ninafanya yote kwa pamoja, kila mtu ninampa nafasi kwa haki yake kwa wakati wake. Kwa hiyo nimefarijika kwamba nimewakuta wote salama na uvumilivu, na siku yenyewe ni ya Jumamosi, lakini mmeweza kusubiri mpaka saa hizi. Kwenye hilo ninawashukuru na kuwapongeza sana. Nisiongee mengi, muda umekwenda. Mimi nadhani labda nyinyi kama mna la kusema humu ndani kabla tujaenda kuongea na watumishi mnaweza mkasema, lakini nimepokea taarifa yenu, ni nzuri, ni fupi, na niwapongeze kwa kitu kimoja kwamba kwenye upandishwaji vyeo vya watumishi mmejitahidi sana kuvuka malengo. Halmashauri ya Chalinze kwenye hilo ninawapongeza kwa sababu kati ya watumishi 142, yani nyinyi watumishi 122 tayari mmeshapandisha vyeo na kurekebisha mishahara yao. Kwenye hilo ninawapongeza kwa sababu kuna maeneo mengine hawajafikia hata hiyo nusu. Kwa hiyo kwenye hilo ninawapongeza kwa sababu mmebakiza 20 tu, na ambao mmesema taratibu za kurekebisha mishahara yao zinaendelea, na sisi ofisi yetu ndio tunaoshughulikia, tunaelewa hili zoezi bado linaendelea, lakini mmefanya spidi nzuri, na hii yote ni kutokana na ufuatiliaji. Mahali popote ukishafanya kazi ya ufuatiliaji wa utekelezaji, mambo yako yatakwenda. Mahali popote ukituma taarifa zako sahihi na zimekamilika, mambo yako yatakwenda. Lakini kama unatuma taarifa sio sahihi, hazijakamilika, ofisi yetu sisi lazima itarudisha ili urekebishe, utume tena. Sasa ile inakuwa pia inachukua muda. Kwenye hili ninawapongeza sana. Mengineyo tutaongea ukumbini, nisipende kuchukua muda.
Kwa sababu halmashauri hii imeanza hivi miaka 3, haijawahi kutembelewa na naibu waziri wa serikali hizi ambazo za mitaa, kwa maana utumishi. Sasa wewe ni unaanza kufungua njia, imani yangu na wengine wataongezeka kuweza kuja. Mheshimiwa Naibu Waziri, pamoja na taarifa iliyopo, lakini kwa taarifa za ziada za kuweza kutuongezea sana za msisitizo. La kwanza, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kwamba kwenye swala la upungufu wa watumishi tuna upungufu mkubwa sana, ukiwepo kwa mfano idara ya ujenzi tuna mtumishi mmoja ambaye kazi zake za ujenzi zote za halmashauri maana yake anatumia mtu mmoja. Uwezekano huo unakuwa ni kazi kubwa sana, nafika hatua wananchi wanafanya kazi zao kukagua mile miradi na kwa bado ni shida kusaidia utendaji wa kazi. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika jambo la pili kwenye idara ya afya na elimu msingi, ziko zahanati na watumishi wawili, watumishi watatu, na RBF kwa sasa inasema lazima iwe na watumishi zaidi, na tulikuwa tumeambiwa kibali chetu tungeweza kupata watumishi 353, lakini tumepata ni 46
Kwenye nini?
kwenye afya. Maanake ziko zahanati kule vijijini, daktari atakapokuwa ameitwa hapa halmashauri, maanake zahanati hizo zingine zinakuwa zinakosa shughuli za kuweza kufanya, wananchi wanakosa.
Mna zahanati zozote mpya?
Tunazo. Tunayo zahanati ya Magumatari na zahanati ya Buyuni, ambayo hizo watumishi wake maana yake kuna watumishi Buyuni yuko mmoja na Magumatari wako wawili. Maana yake ufanisi wa kufanya kazi hiyo inakuwa ni ngumu, na hiyo nimesoma kwa mfano, lakini ziko zingine za zamani pia zina mapungufu mkubwa kwenye Maeneo ya kwetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, changamoto nyingine kubwa ni pamoja na watumishi wetu hawa darasa la saba walikuwa wameondolewa, baadaye tunawarudisha. Kwanza tunashukuru serikali imeitikia na kuweza kusikia kilio cha watumishi wetu wale. Changamoto kubwa iliyopo kwamba wale mishahara yao mpaka sasa ambayo tangu waliposimamishwa mpaka sasa ile mishahara bado haijafanikiwa kuweza kupata, na hiyo jitihada zake maanake zinatokana na serikali kuu, kwa sababu wao ndio wanashughulikia mambo hayo ya utawala bora. Sisi kwetu hatua za awali zimeshaanza zile ambazo kuambia watu kufanya uhakiki, lakini bado wanaishi kwa ugumu mkubwa sana, kwa sababu walikuwa nje kwa kipindi kirefu, na sasa hivi maana yake bado mishahara yao ya nyuma arrears bado hawajaweza kupata. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika jambo lingine ni swala la TASAF. Nipongeze sana kwamba wewe ndio unashughulikia masuala ya TASAF. Naibu Waziri, tunapo vijiji 69 kwa wilaya nzima ya Bagamoyo, 66. Lakini kati ya vijiji hivyo vijiji zaidi ya 46 viko Chalinze. Lakini swala la TASAF linajadiliwa Bagamoyo. Sisi huku maana yake hatuna sehemu yoyote ya kuweza kuzungumzia swala la TASAF, wakati walengwa wengi wako huku Chalinze. Sasa ni vyema kuona uwezekano wa kuona sasa angalau kitengo hicho nacho kikawezekana kuwepo kwenye halmashauri ya Chalinze, kwa sababu walengwa sisi kama madiwani maana yake hatuna sehemu yoyote ya kuweza kuzungumzia fedha, kwa sababu ripoti yake ya fedha na bajeti yake inaandaliwa Bagamoyo. Sisi hatuna sehemu ya kuweza kujadili, lakini wananchi wanatuhoji sisi, na diwani ikifika hatua kusema kwamba mimi sijui, inakuwa ni jambo zito zaidi sana, kwa sababu ile bajeti zinatoka kule na sisi kwetu tunakosa. Kwa hiyo tuone uwezekano namna ya kuweza kusaidia katika haya maeneo ambayo tulikuwa nayo. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, katika jambo la mwisho, naamini yako na mapendekezo ya kwetu ya kiutumishi, kwa sababu bado inaendelea kwenye michakato, yakifika kwako tunaomba utusaidie sana, kwa sababu ya kuweza kusaidia ndani ya kazi yetu ya halmashauri, ili halmashauri yetu iweze kwenda vizuri. Kwa maana tumemaliza kwenye baraza letu la madiwani mapendekezo ya kwetu, kwa maana yako kwenye mchakato atakapofika kwako muone namna ya kuweza kusaidia ili kuweka ufanisi mzuri wa kiutumishi katika halmashauri yetu. Mheshimiwa Naibu Waziri, mwisho niseme nikukaribishe tena Chalinze, lakini Chalinze tupo tunapambana na haya ambayo ulikuwa umetupa maelekezo tutayazingatia. Mwaka 2016-17 tuliita kamati ya maadili ya mkoa wa Secretariat, walikuja kufundisha kwa mara mbili. 2017-18 tuliwaita pia, wamekuja kufundisha kwa mara mbili, na TAKUKURU pia aliweza kufika katika maeneo haya. Kwa mwaka huu nikiri kweli tulikuwa tunawaalika kuja, lakini hatujawaalika kwa ajili ya kuja kutoa mada. Kwa hiyo haya maelekezo ambayo ulikuwa umetoa tutayazingatia kuona sasa kuwapa nafasi ya kuja kutoa mada kwa ajili ya kuweza kutoa elimu kwenye maeneo ya kwetu. Mheshimiwa Naibu Waziri, nakushukuru sana.
Pia kwa hoja zako za msingi, lakini kwa ufupi tu niseme kwamba nikianza na hoja ya upungufu wa watumishi ambao na wewe umeisema na ambayo mimi nimetoka kuipongeza, lakini bado naona ukawa unafurukutwa kwamba bora ulisema, kwa sababu na wewe pia ni mwakilishi wa wananchi. Labda naomba niseme, nitazungumza mengi pale ukumbini, hata hili la kwako la waliorudishwa wale wa darasa la saba kwa ajili ya arrears nitalijibia pale ukumbini kwa faida ya wengi watumishi. Lakini kwa ufupi kuhusu vituo vya afya, naomba tu niseme kwamba sisi tunatoa vibali vya ajira, tuko tayari kupeleka kwenye vituo vya afya vile ambavyo ni vipya, sio vya zamani, kuhusu swala la watumishi, kwa sababu vile vituo vya zamani angalau vina watumishi. Sasa tukisema tupeleke tu kwenye vituo vya zamani watumishi, sasa hivi vituo vipi ambavyo vimejengwa, nani mtumishi aende kule? Kwa hiyo bora tugawane hiyo keki, tugawane, kama hapa watakuwepo wawili, kama watakuwepo wawili, kama watakuwepo watatu, lakini tuwe na balance kwamba vituo vipya na vyenyewe ndio tunavipa kipaumbele, kwa sababu vyenyewe vimetoka kujengwa, havina watumishi. Kwa hiyo hivyo ndio tutakavyoanza navyo. Vile vya zamani hata kama kuna upungufu wa watumishi, lakini angalau wapo. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lingine ni hili la kuhusu TASAF. TASAF wote tunaelewa, kama ulivyosema ni sahihi kabisa, na ndio maana leo tunakuja hapa. Kuna vijiji hivi 46 viko Chalinze ambavyo ni vya kaya maskini. Kwa hiyo vile ambavyo viko Bagamoyo ni vichache, lakini wale ndio wako kwenye mpango. Lakini wote tunaelewa Bagamoyo ndio wilaya kongwe, ndio wilaya ya zamani, ndio halmashauri, yani kwa maana ya halmashauri ya zamani. We mwenyewe umesema Mheshimiwa Mwenyekiti, Chalinze ina miaka 3. Kwa maana hiyo ni halmashauri mpya. Lakini naomba nikupe habari njema kwamba Huu mradi tunaendeleza mpango huu kuanzia mwezi wa 6 hivi vijiji 46 vyote tutaviingiza kwenye mpango rasmi na walengwa watafikiwa. Na nina timu yangu hapa ya TASAF imelisikia na italifanyia kazi, na utaratibu huu tumeuweka kabisa kwamba zile kaya maskini zote ambazo hazijafikiwa pamoja na hivi vijiji 46 vya Chalinze, kama ni kweli kaya ni maskini, naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri kwamba tutazifikia kwenye mpango wetu wa sehemu ya pili wa awamu ya tatu ambao utaanza kuanzia mwezi wa 6. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena.